Kwa jina naitwa Mlipwa Lorita. For the time that I've been here, served as the OCS Matisi Police Station, covering the larger Webuye West sub-county. I want to register my appreciation for the support, the overwhelming support we got from the people of Webuye West, both from my colleagues, the officers, and even the community leaders, the community at large, and even the opinion leaders and community leaders. I came here in Webuye West Matisi Police Station in February. I took over on 20th of February 2025 and started working here. Indeed, I found when there were several security challenges in this place. There were a lot of breakings, there were a lot of stock theft, a lot of mob injustice because the people had lost hope on the security officers, and they were now taking action by themselves. And I tried my best for the period that we were here, despite many challenges that we've had here. I did my best, and I want to say that I'm proud that I'm living here many, many, many times better than I found it. Every system is now in place, and done justice to the people of Webuye. I've provided, I've given my all, I've sacrificed my all to serve them, using even my personal resources to a bigger extent to ensure that the people of this place is safe. I want to say that during this period, I interacted with the people of Webuye West. I attended church services in different churches. I attended weddings, yeah? I attended funerals as a community engagement exercise. I also went for barazas, talked to the people, the business community, the leaders, so that we could see a way to help improve the security of this place. And I want to appreciate that support, that at least we have seen the good results. The area is now calm with very few incidences. People now have trust and faith in the police service and at the station, and we really appreciate that so much. Just want to ask that they continue doing the same with my successor who is coming in. Let give him that support, cooperate, because security benefits the people. And if the people come out to support the security officers on the ground, it's them who will have the fruits at the end of it. So I want to thank you so much. This place has challenges. This place has challenges because Webuye West, there is no motor vehicle. The OCPD has no motor vehicle, the OCS has no motor vehicle. And mobility is very key in security and in our day-to-day operations. And it has been a problem. Personally, I've been using my personal vehicle to give services. Nilikuwa nimejitolea in that manner. But I want to ask that if a motor vehicle can be found to help the security of this place, it will the local leaders to come up, yeah, and raise their voices, yeah, so that at least the burden becomes lighter. In also here, we don't have permanent police structures in the whole of the West. So we don't have a place to even place prisoners. The cells, we are not having them there. We have been using the Webuye cells, and we appreciate the support of the Webuye Police Station. Without a motor vehicle, without a cell, you can imagine how we were dealing with the suspects that we required. So that's a big challenge. Another challenge that I face is lack of strength, small number of officers. And this one is a challenge all over the country. So with the few officers, we marshaled our efforts. Somebody have to go out of their way, where we sleep, and with that, it has helped us to curb the insecurity issues. So I want to thank you so much that I'm honored to have served here. I feel very, very much at peace because I've given my best and I've seen the results, and I'm leaving this place better than I find it. May God richly bless you. God be with you and guide you till God give me another opportunity. Maybe I may come here later, you never know, as a county commander, as an OCPD, as a DIG, as an IG. God knows, I still have many years to serve, and I know God will grant me another opportunity to come and serve the people of Webuye West and Bungoma County at large. Blessings.
Sawa. Kwa kila climax ya kila Kitu kuna nini? Kuna kukata keki kuonyesha ya kwamba tumemaliza na kuonyesha kwamba tunapenda OCS wetu, si ndio? Kwa hivyo tunamuimbia, si ndio? Si tuko hapo kumwambia kwa heri. Tunamuimbia, si ndio? Nani atakuwa soloist wetu tena? Ama DJ anatuwekea. So kuna keki rembo hapa. Tuambie OCS wetu kwa heri, tukionja, najua kila mtu atapata, si ndio? So tunakaribisha our first lady outgoing pamoja na mgeni wetu mheshimiwa. Haya, hawajaweka wimbo. Haya, tuwaimbie. Kata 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 keki kata kata, sio ugali. Hii ni icing, sio kata. Kata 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 keki tule. Kata keki tamu. Kata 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 keki kata. Kata ni tamu sana. Hey, DJ hawa.
Ushike ngao nacho kingao, usimame utusaidie. Ushike ngao nacho kingao, usimame utusaidie. Bwana, walio wema na watukukie kama mlima Zayuni. Bwana, walio wema na watukukie kama mlima Zayuni. Uwaibishe, uwafadhaishe wanaoitafuta nafsi ya watu wako. Uwaibishe, uwafadhaishe wanaoitafuta nafsi ya watu wako. Bwana, watende mema walio wema na wazungukie kama mlima Zayuni. Bwana, watende mema walio wema na wazungukie kama mlima Zayuni.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Baharisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote.
Makuu umeyatenda Jehova, hakika tumeona, tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu, mahali uliona pekee chini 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 chini, chini hata chini yao watu.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu
Baba kweli, na umetutoa
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini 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 yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni
Mungu,
Interacted with all of us. Tumefanya mikutano kadhaa kwa wafanyabiashara na sababu ilikuwa moja ya kuhakikisha ya kwamba mali yetu iko sawa. Wale wanyang'anyi wamenyamazishwa. Na kweli ushuhuda mimi nimepokea kutoka kwa wafanyabiashara wa Webuye, wananiambia hata mali yao wanafunika hapo nje, hao watu wa jua kali wanafunika nje na asubuhi wanapata, kuonyesha ya kwamba kazi ilikuwa nzuri, na tunaendelea kuomba ya kwamba kazi itaendelea kuwa sawa, lakini wale wa bahati ni wale penye anaenda.
Sina furaha kwa sababu umekuwa mkubwa wetu, umetuongoza vizuri, umetulinda vizuri. Shamba la mawe pale vijana walikuwa wamerekebika. Sasa hatujui itakuwa namna gani, lakini tunaomba yule ambaye atakayekuja awe kama wewe, awe na bidii kama yako. Kama ingekuwa ni uwezo wangu ningesema usiende, uendelee kutengeneza Amatulo, endelee kurekebika. Kama ingekuwa ni uwezo wangu, kwa sababu umefanya kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba maafisa wengine wenye wako pia watashikilia hiyo nafasi, na Mungu awape neema na awape nguvu. Lakini nasema pale ambapo naenda, wacha Mungu wa neema akutangulie. Mungu awabariki.
Amen.
Majina Jackson Baraza, ikiwa security overall kwa ofisi ya chairman.
Mimi nilishtuka sana. Tumeenda. Na kazi ulikuwa umefanya hapa Webuye, mimi nilikuwa nafanya na wewe na OCS wa East. Kwa hiyo mimi nashika West na East. Kila kitu nilikuwa naongea na bwana OCS. Mimi naomba tu OCS mwingine kama ako kama hajaingia asikie sauti yangu hii. Mimi ni overall chairman wa bodaboda hapo Webuye. Nashika West na East. Nataka tufanye kazi pamoja kama tulikuwa tunafanya kazi na huyo mkubwa. Bora tumpigie simu saa ngapi atashika. Kwa uwezo yangu ningekataa hata mahali walikuwa naenda. Uzuri wewe ulikuwa umekomesha maneno ya pombe hapa Webuye, shamba la mawe hapa Dina hapo. Ulikuwa na shida. Uchanja ni mingi. Ulikuwa umemaliza hiyo maneno.
Mkubwa wangu huyu aliweza kuniambia usijaribu kupiga simu mahali popote, kuja hapo uniambie. Aliweza kunipatia simu director lenye liko nazungumzanga na yeye. Na hiyo pina piga hiyo simu, lengo lolote tutafanya leo mpaka tumalize. Kwa hiyo machache, siwache Mungu akubariki.
Hapo kwenda, Mungu aweze kumuongoza katika kila jambo ili aendelee kufanyia Mungu kazi yake.
Naitwa Catherine Osore kutoka Miendo location, nasimamia sub location manyumba 10. Siku hii nilisikia mkubwa ananiambia amepigwa transfer, akisikukula. Kulingana huyu kijana, usiku ukipiga simu ni mtoto wa piti, mtoto mwenye ako na heshima, anaamkanga hata ukiflash. Sijui mwenye umetuletea pia tutasaidiana hivyo, ama ukiflash atapiga simu. Ninaomba tu hata angekuwa hapa tumwambie tukiflash atupigie, ikiwa saa ngapi atupigie, na tufanye namna gani, tufanye kazi na yeye. Sawa. Nilitamani kuwa hapa nimueleze huyu kijana yangu huwa tunatembea na yeye. Sasa pia nikipiga simu tutembee na yeye. Nilimuona kwa online nikaona huyo ni pro. Nilimuona ni kama ni pro. Huyu ni mtoto yangu, yeye ni pro, si ndio? Sasa nimeona kama tutafanya kazi tu vizuri kama kijana yangu. Papa, mahali penye unaenda, fanya tu vile wewe unafanya huko. Umeona huyu kijana yangu huwa anashughulikia hata watoto wenye wajiwezi. Yaani amesaidia shule mingi kando na watu wengine. Kazi na pombe na wesi na wakora nini, alikuwa amekomesha Webuye West. Sisi kwetu kulikuwa kuchafu kabisa. Vile walituletea huyu mtoto yangu amefanya kazi. Sasa pro mwenye umetuletea pia tushikane, tufanye aje? Tufanye kazi pamoja. Asante.
Pia tunawekanga magoti chini na yeye tunaomba. Umewahi ona OCS anaweka magoti chini? Sio wengi, ni wachache.
Kati ya wale wachache yeye ni mmoja wao. Kuna mahali anaomba kila mwisho wa wiki. Ningependa kumwalika Madam Evelyn kuja hapa uwakilishe mchungaji ambaye angekuwa hapa, sema jambo vile unajua huyu rafiki yetu.
Mimi ni mke wa mchungaji wa kanisa la Webuye Central Church ambayo rafiki yetu OCS amekuwa akiabudu alipokuwa eneo hili. Mchungaji angekuwa hapa, alikuwa rafiki yake sana sana sana, but ako mbali kidogo, na nimekuja kumwakilisha kumpatia bye anapoenda kazi mahali pengine. Sisi kama kanisa la Webuye Central tulibarikiwa sana na huduma yake. Yaani hatujaiona mfanyikazi wa hali ya juu kwa serikali akikuwa humble kama our friend OCS Bwana Orita. Amekuwa kwa msaada sana katika kanisa yetu kwa upande wa ushirikiano, ushirika na wanakanisa, amekuwa wa maana sana. Tutamiss huduma yake kanisani, lakini tunajua tutakutana tena siku moja. Mungu abariki anapoondoka eneo hili, na ukifika Kilifi, wakati utaenda kanisa la huko, upeleke salamu. Asanteni sana.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi najulikana kama Nick, jirani ya OCS. First and foremost, ningependa tu kushukuru Bwana Mike, umekuwa jirani mwema, na wakati mwingine baada ya wewe kunipatia ripoti kwamba unaenda, nilikuwa na my wife kwa nyumba and we discussed a lot of things, eh? Kwa wale majirani ambao nimekuwa na wao, umekuwa jirani wa maana sana kwetu. You became more like a brother than an OCS. You know, all these faces here, they are bidding you farewell kwa sababu wewe ni OCS wao. Cha ajabu ni kwamba unaweza kuwa umeweka sherehe, labda unafurahia kwa sababu wewe unaondokea. Kisa na maana, hakuna yule mtu ambaye anapendanga bosi yake. Sijui ya hawa majamaa leo wanakufurahia kwa nini? Ukichunguza vizuri, ukienda kwa any office, watu hawapendi mabosi wao, kumaanisha umekuwa boss mzuri sana kwa hao wapendwa. Lakini kwangu mimi kama jirani, hata ndo tumekuwa tukijiuliza sasa, tutadelete namba ya Brother Mike alafu tutakuja weka namba ya nani hapa? Yule jamaa ambaye tulikuwa tunatumiana messages every now and then, tunaweza zungumza kila wakati. Sasa replacement yake, yule mwenye atakuja kwa hiyo nyumba atakuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu majirani wako tabia tofauti tofauti. Your family has been part of my family. We've shared a lot. Watoto wako, watoto wangu nyumbani, I know they are going to miss you guys. But we wish you well wherever you are going to serve. God bless you so much. Pamoja na mama, we wish you well. I know Nikita will be very much emotional kupoteza marafiki zake kwa sasa, but vile Mungu amepanga, wacha iweze kuwa hivyo.
This is a celebration yenye natakana tufurahie kwa sababu tumekuwa na OCS mzuri ambaye ametusaidia kwa vitu mingi. First and foremost, mimi nilitaka kuongea na watu wawili hapa. Bwana Michael ambaye the guest and the people sitting. Unaona Bwana Michael Orita amekuwa mtu mzuri sana kwa sababu mimi ni secretary Dina Market, sijajiintroduce, naitwa Rachel Kaemba na tunaongoza watu over 2000.
Bwana chairman amekaa pale, and you know Dina is a hectic place. Ni mahali tunakutana na vituko zote. Ule incoming OCS angekuwa ni vizuri, angekuwa hapa na ajue anakuja na kudeal na vitu watu vichwa ngumu. Kama unataka kila kitu, wewe kuja tu Dina utapata, because we handle cases every now and then. These policemen wana hawalali, tunawapigia simu usiku, tunawapigia simu asubuhi, tunawapigia simu jioni. Ushuhuda wangu kwa Mr. Orita, you have been a gentleman na you are one in a million, because every time vile mama amesema amiendo, si uongo, we could even fly, lakini atapiga, atarudisha call, aulize secretary kuna nini, then umweleze. It's not easy for a policeman to return your call, especially at night. Kuna incident ilitendeka yenye ilinitouch sana. Mimi naishi the opposite side of the airstrip, na wezi walikuwa wameshikwa na ng'ombe, and the multitude walikuwa over 200 people, na maaskari wakakuja. Bwana OCS alitutumia maaskari watatu, lakini when I saw the crowd ikakuwa overwhelming, nikaona jamaa akatoka huko na akachapa askari mmoja fimbo kwa mgongo mpaka bunduki ikaanguka. Nikaona this is terrible. It was around 3 a.m. No, 2 a.m. usiku, na nikapigia bwana OCS nikasema huku ni kubaya, what do we do? But you know, Webuye West hatujakuwa, wacha tuambiane ukweli, hatujakuwa na hata na gari ya security. This man could move with his vehicle, hatujui mafuta huwa anatoa wapi, na hatukuwa tunataka kujua kwa sababu hatuna hiyo pesa ya kumpatia, na alikuja yeye mwenyewe na hiyo gari. Imagine risking na gari yake na akuje kwa hiyo multitude. But when people saw him, because they knew him, they calmed down. Na ikakuwa bahati mbaya ama mzuri, hao watu walikuwa wameuawa na akaorganize wakapelekwa kwa morgue. What am I saying? We had a good man. That is why tumewacha kila kitu yenye tunafanya. Jumapili most of the time tunakaa na familia zetu kwa sababu tunatoka kila siku, lakini tumesema kaeni kwanza tukimbie, tukuje tuambie Mr. Orita farewell to Kilifi. When he came in Webuye West, you knew no one, I guess. You just, hao watu wakienda training wanaambiwanga enda msabu Kenya, si ndio? Yeye alirushwa Western, hakuwa anajua mtu. Lakini for today he's going out when he has a lot of friends. A lot of friends. When you follow the wall, you see marvelous. I just want to say congratulations, keep going. Na mimi I believe as you go to Kilifi, you will make more friends. In Kilifi, utakuwa na marafiki. I pray you come back as an OCPD so that tunakuona ukiwa na ranki ingine. Sasa keep going. Mi najua ni utumishi kwa wote, utarudi. What goes around just comes around. Kwa wananchi wenye tumekaa, wacha tushikane mikono. Sometimes hizi kazi unafanya kama za nyumba kumi na sisi wa soko, kazi ni ngumu. Tafadhali, if you are called upon.
Hata kama usiku saa 7, huyo ofisa mpaka atakuja na wenzake. Hapo ndio nafurahia mkubwa. Hata kama hakuna gari, mnajaribika na pikipiki, mnafikia sisi, kwa sababu sisi tuna bunduki, sisi tuko na kiboko, na tena hakuna matochi, sisi wenyewe tunanunulia matochi. Sasa mahali unaenda tena usaidie.
Mimi naitwa Isaac Kenya, na sisi ile kazi tunafanya tunajulikana kila mahali. Ukiingia kama unazoea kuongea mbele ya watu wanakujua, and sometimes wanasiasa we can be poisonous, au wanaweza pia kuwa solution kwa mambo ya usalama. So nimekuja kwa sababu wanahusika, so that I testify Mr. Orita, tukiwa na wewe mara ya kwanza, we are doing a fundraising ya wamama wa Dina. Ni mara ya kwanza nikaona ofisa pia anachanga kuchangia chama.
Alafu tangu nizaliwe ni mara ya kwanza, sijui kama huwa siitwi, ni mara ya kwanza nimeitwa function ya farewell ya ofisi tangu nizaliwe. Sijaitwa. Kama unajua uko na madoadoa, huwezi ita watu. If you know you are clean, unaita watu washuhudie, na ni mchana sio usiku, si ndio? Angekuwa mwingine angeita mahali kuna vinywaji, mnakuja tu mnakunywa bila ya kuongea, mnalewa na mnaenda mnasema kwa heri, si ndio? Sio pia ni party. But I want to appreciate my brother for leading a good example in Webuye West. Mimi nimeserve kwa serikali kama chief officer. I have served as account secretary, and initially, Mwami Senior anajua, I was once in KDF kabla nikuje kwa political life, and I embrace anything called security. Security haibagui. Uwe the ruling party, uwe upinzani, you require security. Everybody. And sometimes I was thinking, wakati niliona kwa business community ya Webuye, nikafikiria ni scam ati join a link farewell ya Orita. Nikafuata group ya Matisi because I come from Matisi and Webuye. Alafu nikadelete tena, nikaona naweza kuwa na forward kitu yenye ni rumor. So baadaye to call someone akaniambia ni ukweli. OCS wetu amekuwa transfer. So today nikasema nikuje pia nishiriki na ndugu yangu na kumencourage at your age. I'm going to pray for you, you'll go far. Ile kazi unafanya watu wakitoa ushuhuda hivi, hizo ndio baraka. Hatutaki vitu mingi sana, but when we speak with our mouth, Mungu anasikia. Na tena ni Jumapili, si ndio?
Mgeni Mheshimiwa Bwana Orita na viongozi mbalimbali ambao wameketi hapa. It's always very difficult to arrive and start talking. Onyala watora. But wakati nilifika nikashika network kwa sababu ndugu yangu Isaac alikuwa anazungumza. Mheshimiwa, tumechelewa kidogo kwa sababu tumekuwa na shughuli hapa chini. We had some program ya bursary ya wanafunzi wa college and also uniform program. And we also want to thank you for your support. The Ngao team led by Chief, nataka kuwashukuru sana. Marafiki zetu, I have never seen a very special OCS in my life kama Mr. Orita. He's a very special guy. Wakati nilisikia huyu jamaa anataka kuondoka hapa, I became very sad. Not that I'm a frequent customer in his station, but as a concerned Kenyan, Mr. Orita, I want to thank you for what you have done to this community. Leo nimekuwa hapa town. Mr. Orita invited even boys pale kwa dina wanaitwa Shamba la Mawe. That is how people have now changed the police force to police service. Yaani unatoka pale juu na unarudi chini. It is sad that Mheshimiwa is leaving that station in the state that it is. Mwami Isaac, this man, the way he looks learned and the way he looks, he has been operating in a hii ofisi ya mabati. Very sad story. I know you're not very happy because the person who is coming in that station atachomwa na jua pale in that office. Na tukiongea hivi, we have seen many, many leaders using even CDF money to renovate and even build and improve the life ya maaskari. And even many stations. Hapa is a disaster that you cannot even talk about. It's a serious disaster. Na hii ofisi ya huyu jamaa iko opposite kwa ofisi ya CDF. Just they face each other. And you can leave an OCS and operate kwa mabati ile jua ikiingia ndani. Na wameweka pale picha ya rais. Na wale wengine wakubwa. They are there.
Na mawe mingi imewekwa hapo, ina kano hiyo chuma. It's a very sad story, but Mheshimiwa, I want to wish you well as you go where you are going. Huko penye utaenda tutakutafuta. Tutakuja kusalimia. We are not sure where, but I know you'll brief us. Ningependa sasa kwa sababu network imeshika, ni also nikaribishe ndugu Waswa. Is the one who has made me to come here. Na Mr. Orita, hatujakula lunch penye tumetoka huko, tumekuja kula lunch hapa. So Mheshimiwa, you asked me to work with this gentleman and he is leaving. I'm not very happy, but he has to go. May you address this gathering.
Asanteni sana, tupige makofi. Basi mgeni wetu wa heshima, ndugu yangu Rita, wasimamizi wote wa serikali ambayo mlioko hapa, kiongozwa na chifu wetu hapa, na wakaaji wa Webuye Magharibi na East, niko sure because huyu ndugu amegusa kila mwananchi wa Webuye West. Hamjambani, hamjamboni, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Mlembe, mlembe swa, mlembe ti, mlibalamu.
Swa. Swa swa. Te te. I.
Asante sana. Mimi ningependa kuzungumza jambo moja kuhusu mgeni wetu wa heshima. Ndugu Rita, unapokuwa kiongozi na unataka kutoka mahali na nyuso za watu zinaonekana ziko na huzuni, inamaanisha wewe ni kiongozi unayefaa kwa wananchi. Yaani wewe katika uzao wa Yesu Kristo. Manake kama kuna ule mtu alitoka mahali watu wakalia peke yake, ni Yesu Kristo. Sasa wewe uko katika laini hiyo, you are one of the people that the followers of Jesus Christ. Na mimi nataka tu kuombea mazuri because you are one of the person that I will have not wish you to leave this place, not because I'm buying, not because I'm buying and you have treated me fair than the other person, but the gesture of your ruling as a leader is the reason why everyone is here wishing that you will have not left this place. But because hii ni kazi ya serikali na hata kule mahali penye anaelekea pia, si anaenda kupata wananchi kama sisi, si ndio? Sasa sisi ni kukuombea tu ya kwamba mahali unaenda, Mwenyezi Mungu azidi kufanya nyota yako ing'ae, hata kule mahali unaenda, kwa sababu uzuri yenye uko nayo upate madaraka. Tunakuombea ya kwamba ikiwa Mungu atakuwezesha urudi pande hii, urudi ukiwa na mawe zaidi kuliko yale ulikuwa nayo hapa. Na kama wananchi wa eneo hili, hizo tu ndio baraka tunaweza kuachia uende nazo. Tunataka kusema asante, and we believe that wherever you are going, God will stand with you.
Namwambia tu kubwa ufike na ufanye kazi, uendelee na kazi ya serikali kama kawaida. Nimeshukuru sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Madam Irene Mora, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa tu kuambia Afande Orita kwamba tumefurahi kufanya kazi na yeye, tunamwombea baraka zimfuate, madaraka impate, si tumwombea apate power. Apate power, asipate power. Apate power, asipate power. Apate. Si kweli?
Yes.
Amefanya kazi mzuri. Tunaomba ukirudi tena hapa ukuje kama hata county commander.
Yes.
Mimi ninaomba ukuje kama county commander. Si kweli?
Yes. Yes.
Na sisi kwa hii kazi yetu umeweza kuwa umetutangulia, kesho tunakuja huko penye huko. So tunakuombea baraka ya Mungu. Mungu alinde familia yako na sisi wote. Asante.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Kwa majina naishi Immaculate Chulwane. Mimi nafanya kazi Kakamega County, Matete Police Station. OCS tumejuana, tunashiriki kanisa moja.
Na pia tumekuwa tukifanya kazi nikiwa naishi huko, nampigia simu. Kuna watoto nimekuwa nikiwaleta Webuye West na handover kwake, anatafuta wazazi, na ninashukuru sana kwa muda ambao tumejuana. Na pale Kilifi ni kuzuri, nilianzia kazi huko, pia ni kuzuri kama watu wa Webuye West. Mungu awabariki sana.
Harold Manja, natoka Ng'iro. Langu tu kwa Bwana OCS, najua ya kwamba we are going to miss him. Ni mtu ambaye amekuwa anafanya kazi kwa kujitolea, na whoever is going to take his position atapata kazi ngumu sana, lakini community, let us support whoever will come. Ni sawa to support so that make sure maisha yetu na wananchi mbarikiwe.
Gerard Mbai, natoka Matulo Police Post, pia town. Ile kitu ningeweza kuishi mkubwa yangu, my brother, we will miss you. You are my beat, lakini Mungu yuko tu. Mahali unaenda, Mungu yuko tu. Usijali.
Kwa majina naitwa Alexander Best, Senior Sergeant, nafanya kazi Webuye Police Station. Nimetumwa na OCS Mr. Madenge kuwakilisha pia Afande Orita mbele vizuri. Afande OCS angekuja lakini alipata jambo la dharura huko Bungoma akaenda, lakini amesema tuko pamoja. Afande, tunakutakia mema. Asante.
Toka Baringo. Sasa mimi hii mwenzangu alienda tangu, hata mimi karibu nilie. Tangu nifanye kazi ya polisi miaka 30 sikukutana na OCS kama huyu, lakini wacha aende tu. Mimi naombea kwa DIG, hata nilimwambia yeye. Kwa hivyo bwana OCS, safiri salama. Wewe bado kijana kidogo, utaandikia mimi majibu yangu ile nimezaa. Mungu akubariki, uende mzuri.
Kwa majina mimi naitwa David Kosgei. Mimi natoka Nandi County. Kwa mkubwa yangu nakutakia mazuri mahali unaelekea. Mimi nilitoka huko about 6 months ago. Niwahakikishie kwamba mahali anaenda niko mahali nilitoka na ni mahali pazuri, mahali atafurahia, na Mungu akuwezeshe urudi ukiwa mkubwa zaidi mahali. Asante.
Kwa majina naitwa Leonard Kweli, niko hapa Stiko Police Station. Kwa leo nataka ni wish all the best na OCS. Tumekuwa naye kwa hii muda around one year, amekuwa kiongozi mzuri upande yetu. Na sasa kwangu venye aliingia huku iko mazuri alifanyia yenye nitakumbuka na yeye. Alipata kama niko na shida ingine kidogo, anajua anaelewa kuhusiana na maneno one, alinisaidia. Kama si yeye asingetoka kwa hiyo maneno ama maneno ingeenda venye ilikuwa inatakikana. Sana nashukuru sana bana. All the best.
Kwa sababu nimshukuru Mungu Michael kazi ambaye amefanya. Nimefanya na yeye kazi bila kusimama. Nimefanya na yeye kazi bila kuchoka. Na yeye jinsi vile aliweza kuniambia, mimi nilifuata maneno yake pamoja na serikali wote kwa hii Kenya. Jinsi vile aliweza kunikataza, niliweza kusikia maneno yake. Sitarudia tena jinsi vile aliweza kuniambia. Nitafuata maneno ya OCS ambaye mwenye atakuja kwa mikono yake, nitafanya naye kazi. Kwa hiyo machache, wache Mungu ambariki. Amen.
Kwa majina naitwa Andrea Ndubi, afisa wa DCI hapa Webuye, na kwa mkubwa wangu huyo, mimi nakutakia kila la heri kule unakoenda. Najua bado tutakutana. Asante.
Kutoka upande wa Kisumu na Vihiga kidogo, na mimi ni in charge wa Miendo Police Patrol Base. Ningependa kusimulia kisa ndogo tu kwa wale wenye walikuwa wamefungua macho na wakaenda wakaambiwa waende waguse ndovu. Kuna yule aligusa mguu akasema.
Ndovu ni kama mti hivi, juu amegusa mguu ni kubwa hivi. Kuna mwenye aligusa sikio akasema ndovu ni kama blanketi kubwa hivi. So kwa ufupi ni kwamba kuna description tofauti ya mtu mzuri, but as much as utasema hivi na hivi, the bottom line ni kwamba hiyo ni ndovu. Tunaelewana? Yes, so mtu mzuri kwa njia zote utamwangalia, tabakia ni yule yule tu. So kwa hayo mafupi, ningependa kusimulia kwamba mi nina furaha ya kwamba wakubwa wetu wamekuja hapa na wakubwa wetu wa polisi pia wako hapa, na tunaomba ya kwamba ushirikiano wenye tuko nayo tuendelee, hata kama mmoja wetu ataendelea kupeleka uzuri wake kwengine, but bado Webuye lazima tudumishe usalama na amani. Asante.
Ndugu yangu Waswa, so ufanye tu siku moja maajabu tu, useme kwa sababu hii wayatima wetu wa Webuye West Police Station, ununulie tu hata Probox. Probox tu. Utununulie Probox na useme basi watu wa Webuye Police Station mkuwe na hiyo Probox, na utaona hiyo usalama ndio itakuwa.
Mimi nimefanya kazi ya polisi zaidi ya miaka 30 na najua transfer. Transfer aidha inaweza kuwa normal ama abnormal. Ni nini? Abnormal ama normal. Ingawa tunasema zote ni normal. But mkubwa wetu huyu amekuja hapa for a very short period. You realize ni kama mwaka moja tu. Hata mimi alinipata hapa. Na kulingana na maservice charter huwa wanasema sijui, because I've never been an officer before. Alikuwa anasema askari anatakana amalize mahali kama miaka ngapi? Tatu. Tatu ndio apewe uhamisho. So wakati nilisikia hiyo kitu ilinisumbua. Na nikawa ni kama niko kwa matanga ingine. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema ya kwamba unaenda, lakini sisi kama polisi pia tumekuwa affected. Because you are really, afande, you have been very professional and objective. Niko na wasiwasi sana na Webuye West. Because Webuye West tulihitaji mtu kama wewe. Na ujue kwamba hakuna ma OCS, hautapata OCS ya kama like you. Utapata OCS at least the age of mine. Utapata an old man like myself. Unafikiria mimi ukiniambia nikimbie nitakimbia? I will not run. So we would have wished this gentleman awe pamoja na sisi. But because of the nature of our work, tutafanya nini? But I know transfer yake ilikuwa influenced politically. Enda kwa amani, wacha Mungu akuwe na wewe.
Kuna jambo ambalo huyu Mike alinifanyia mimi pia, besides being a staff at the CDF, I'm also the FKF chairman wa Webuye West. Na tulipokuwa tunamaliza ligi, nilikuwa natafuta wageni wa kunisaidia, and you know mostly police officers huwa hatuwategemei sana upande huo. Sio msinichukue makosa, but from what he did for me, I didn't expect that he will come. He came with a very big team of police officers and supported us to finish the league. Ndugu yangu, bado nashukuru na nakuombea mema kule uendako, uendelee na hiyo roho.
Kotini alipoingia tu Webuye namna hii, tulijua mambo ni tofauti kuliko vile ilikuwa awali. Najua kuna utepetevu wa kazi. Vile ripoti wale criminals wanapoletwa kotini kuna ile delay, delay, delay. Lakini alipoingia everything went on swiftly. Inaingiana na vile mmeshuhudia. Huyu ni mtu alikuja kazi na amefanya kazi kwa huo muda, na tunajua penye anaenda kufanya kazi the same way amedumu Webuye.
Hata niliandika nikasema umepeana service to humanity, service to God. To God. Hiyo tu ndio ningesema, sina mambo ingine ya kutaka kusema.
Sometimes ukihudumia watu, you think you unahudumia watu, but you are serving God. You are serving God. Ukifanya kazi vizuri, unamfanyia Mungu. Kwa hivyo umetufanyia vizuri sana. Wacha tukusifu ukiwa mzima. Najua labda ningekuja, ningeitwa huko kwako nikusifu na unioni, lakini sasa ninakwambia ukiwa mzima kwamba you have really done it. Ungepewa marks ingekuwa maybe 99 tu hapo, pakishe tu moja kufika 100. Nimeona hata wazee wamekuja kutoka Miendo location, yaani manyumba 10. Unajua si rahisi. Basi Yesu mgani ameshawahi kuja Webuye West akajua kuna manyumba 10, akajua kuna village elder, isipokuwa Warita
Imagine. Ya peke yake.
peke yake tu. Ngumu sana kufanya Webuye West kazi, yaani hatutanganyani tupakane mafuta sababu tuko mbele ya kamera. Ni ngumu sababu hauna means ya kufanya kazi, lakini jamaa amefanya. Mimi nilikuwa naona tu gari lake linapita, ukimpigia usiku anafika, ukimpigia mchana anafika, anafika na gari lake. Simeona. Kwa hivyo ni ngumu sana kufanya kazi Webuye West bila means, lakini yeye amefanya kazi ikakuwa rahisi. Hivyo huko endapo najua labda kutakuwa na means wafanyie vizuri sana kuliko vile ulitufanyia na gari lako ukajitolea. Sijui vile ulikuwa kijana, wengine walikuwa wakipitia wakienda retire, but I'm praying that wasituletee mwenye anapita kuenda retire. Hiyo ndio maombi. OCS wote wamekuwa wakipitia kwangu wakienda retire. Kindly, kama nasikizwa hapa mbele ya hii kamera, isiletee OCS Webuye West anaenda retire. Tuko na shida ya usalama, na unajua mtu akifika retire miaka 2 unapumzika tu. Umefanya kazi, umetembea Kenya, sasa utafanya nini?
On behalf of my colleagues who are not even there, nikwambie guest of honor ya kwamba for the first time we are celebrating a police officer being transferred. Na mimi nimefanya kazi for the last 29 years, sikuwahi kukaa kwa kikao ati ofisa wa polisi anakuwa transferred. Kama vile mwingine alivyosema, tangu asaliwe, hiyo ni kijana wangu Isaac, hajawahi kuona pati yoyote ya kwamba police officer anakuwa transferred. But above all, nilikuwa nataka nikwambie ya kwamba sisi kama watawala, the National Administration kwa Webuye West, tumefanya kazi nawe tangu kuje for a short period of time kwa njia iliyo mzuri sana. And I want to tell you some results ya kwamba like in my location, count you're going away when you are living around 10 people who have joined the church service because they were brewing na sasa wameacha kubrew kwa sababu walipopigwa faini, somebody said, "Sasa mimi nimepoteza ng'ombe ya kulima, I cannot go back again na nipike pombe." So kuna wale ambao wametusaidia wameacha hiyo mambo ya pombe, saa hizi ni watu wazuri. And one good thing is now they are taking their children to school. Unajua si vizuri mtu azoee pombe na hata watoto hawaendi shule. Kitu kingine ambacho maofisa wenzangu wangependa kukushukuru nayo ni kwamba you are very timely conscious officer, na hakuna siku any of my colleagues amewahi complain ya kwamba simu yako uliwahi kuswitch off at any given time. Iwe ni saa 9 usiku, you have been responding on our phones. Sisi tumepoteza watu kwa njia ambayo inatatanisha, and the way you have been helping us, in fact, I confirm that you have worked on the road more than even your work. Hata machiefs wengi ukiwauliza namba ya base commander wajui, wanajua namba yako. So they have been ringing to you so that you connect us to the base commander. Many have said, when you come back in Western as an OCPD or maybe a county commander, we shall be the most proud people during that time. Wala niko kumusabira na mwesi na?
Mtu ambaye ametenda mazuri huwa tunasema wakati mwingine ya kwamba si ya kwamba umetendea mwanadamu, umetendea Mungu, na yule Mungu ambaye amejua ya kwamba umetenda, at the end of the day naye atakutendea.
Wetu Michael ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu sana, na kusema kweli, kwa ufupi tu, this is a unique man. I've interacted with him personally and I saw a character that is unique in the police service. Such a wonderful man to work with. Michael is down to earth, is humble. He serves you with a lot of humility. He understands, he listens. Hata ukiwa mgeni, wengi wenu mnajua, you can bear testimony. You knock the office of the chief inspector, Orita, he will listen to you. That's what I did one evening. Na tukaingiana hapo na hapo, akawa rafiki. Michael, you remember I didn't come to you with a case. Just came with a friend, isn't it? You listened to me, we talked, na nikaona ni mtumishi mzuri sana wa serikali. Very good image of the police service. Michael is one of them. When I look around, Inspector Odongo, he looks like Sachipo, the old block, ni kama tu huyu. Karibu sana mkubwa, tutafanya na wewe, we shall give you support. This young man was very energetic. I loved working with him. Sisi wale tunafanya biashara area hii, hata kama Matisi, mahali Mama Karo yupo, tunapenda huduma yake, ametuchunga vizuri sana. Mimi nakuombea mahali unaenda Michael, tembea, si tutatembea tutakupata huko. Ndio itaenda round civil service, tumekuwa huko miaka mingi, we shall still come round and meet you again. But from the bottom of my heart, it's a good officer. I'm not your parent, not your father, and I'm giving you my blessings. You go well and serve Kenyans with humility. Thank you so much.
My name is Daniel Maroa. As my colleague have said, the OCS Bukembe, and I'm very sorry for coming late. Mnisamehe. Nimesamehewa? Yes. I ought to be here very early, as from 2, but because of the logistics, hata mimi nilikuwa na attend huko some cases very very crucial, na nikamaliza nikasema wacha nikimbie na rafiki yangu at least we say bye to my colleague, my course mate. Wenye tunatoka military tunasema sisi ni maditi. I was very very proud to work with him akiwa hapa Matisi, nikiwa Bukembe, na pia the OCS Webuye East. Hata yeye ni detail wetu, yani we are course, so you can rate us, you can rate our duties. If we are able, mnatuombea Mungu tuendelea kwenda juu. But my friend, keep the heart whenever you go. Mungu ako mbele, Mungu ako mbele. Maybe huko ndio baraka ziko mingi. When you go there, maybe God will uplift you for the good job you have done here.
Mimi ndio sub director of hayo mengi ambayo yamesemwa, ninapata jinsi mzee pale ananyunyiza, na mambo haya huwa yanasemewa watu kama wamekufa, kama wamelala pale, haya mambo mazuri. Heri wewe unaambiwa kama bado wewe ni mzima unaona, na hivyo ndio vizuri, si ndio? Bwana Orita si amefanya kazi na sisi vizuri? Wangapi hupewa sherehe kama hii? Hata madirector tu wa education tumeenda wangapi? Lakini hakuna sherehe kama hii ambayo inaleta watu wa tabaka mbalimbali pamoja hivi na hivi. Kwa mfano mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kazi ambayo Orita alikuwa ananifanyia kama mkuu wa elimu katika sub county. Huyu alikuwa tayari kila wakati, kila kukitingika kwa shule yoyote, hata iwe saa 8 za usiku, nikipiga ananiambia tu ni wapi unataka niende, ambia enda pale na ufanye hivi, na akishamaliza ananiambia mkubwa, nimemaliza na nimefanya jinsi ulikuwa unataka. Mungu akubariki sana Bwana Orita, na mahali unapoenda, hizi ndio baraka hizi unaona hapa ndio baraka.
Si tumeona wengine wameunda group na ikabaki na watu watatu. Lakini hii ilikuwa hata tungeacha iendelee kidogo ingenona zaidi, si ndio? Ukiona wengi hivi wamekubali, then you are destined for bigger things. When I become the president, you will be my... Huyu ni mtu ambaye ukiandika huko sure, ukimwachia section fulani huko sure, si ndio? Si mkabila, si ana unyanyasaji.
My name is Ezina, and CI Orita is my beloved husband. So as I stand here today, after listening to the speeches that have been made by several speakers that have gone ahead of me, I'm filled with profound joy to learn that my dear husband came and served with dedication, that he poured all his heart to serve the people of Webuye West. So on behalf of our family, we are glad that, my dear, you have not disappointed. And may God bless you so much for that. So I want to join all the other speakers who have said that this is a rare occasion. I've also not witnessed this before. He has served in various places, but I want to confirm that this is the first time we are holding such an occasion. So I want to appreciate that the people of Webuye are also a rare community. Thank you for treating him with love. Thank you for you received him well. Here he found a second family. I want to appreciate the people of, I think several times he receives calls in the middle of the night. Before he is done with one, several other calls are waiting. And then I ask myself, what kind of man is this? I've had to ask myself that several times, and I say, indeed, whoever gets to interact with Orita, and at home we refer to him as the prince, is a blessed person. And today, my beloved, I want to say before these people that indeed God has called you to serve, and you serve humanity with kindness. That indeed, I want to ask that God may bless you wherever you go. So these moments, as we celebrate a service marked with selflessness, I also want to say, just the same way you're sad, we are also sad to leave you. The other day when they were going round doing the handing over, I called him at night. It was late, he had not called us at beyond 11. And he was sad. I asked him, "Why are you sad?" And then he told me, ati leo aki nimelia. Then I asked him, "Ukweli?" Ati yes. Nikamuuliza, "Umelia machozi?" Then he said, "Sure, leo nimelia." And so that is the immense love with which he loved you people. I want to ask that we clap for him. So I know there are things he's not going to say because indeed he's emotional that he's leaving. But from the perspective of the family, now I want to tell you the sacrifices that he has made. That he has suffered sleepless nights to serve you. And there are times when he leaves that pillow beside me. Sometimes I think, do I take it and I use two today? Because it's too many times that he has had to leave at night. There are times he comes to see us at home, back to duty, and the kids have had to cry. And then he promises to be back in a few days' time. Sometimes he doesn't, because he has dedicated all of his time to serve. And so I want to say that this is service that is marked with a lot of dedication, and I know it shall never go in vain. So I thank you so much. And my dear, As you leave to Kilifi, it is very far even for us as family, but I want to pray that the love of God, may the love of God go with you, and that with the same kindness, with the same dedication that you have served humanity, that this may be returned back to you tenfold. Thank you so much. God bless you for your kindness, and I know God shall make time that we meet you people again. God bless you so much.
Thank you so much, my dear. Thank you so much. It doesn't matter how tough the condition is, but what you desire to do will count at the end of it all. I can't mention all of you. The admin department, you've been very supportive. God bless you so much. Please, muendelee kushikilia yule anayekuja. I want to say that the government of Kenya, through the National Police Service, sent a reliever who was to take from me, kwa anaitwa Chief Inspector Justus Musieba. Then when he came, he had some few issues, and a direction was given that I hand over to a different person. And that person is with us here today. He has listened to you. He has witnessed this. He is on the wall. He has followed what is going on. On the day I was going out around and people breaking down in tears, he was there. That is the good part of it. And he is now here. I want to bring him unto you so that you know him. He talks to you. Awambie kama atawapeleka na rieng yangu ama atakuja na rieng yake. Welcome, Inspector George Odongo. Karibu sana. Hii ni Webuye West. Hapa ni kusacrifice. Hapa ni kusacrifice. Ni kusacrifice. So sacrifice for these people. Please tell them if you are.
Chenye imenileta Webuye West ni service to wananchi, hakuna biashara ingine. Kabla sijaongea, tangu nikuje, I came on Monday. Tangu nikuje alinishikilia kama ndugu yake, akanipatia mahali ya kulala, akanipatia malisho, chakula. Hiyo si ni ndugu? Sasa tena ameniintroduce kwa wachache wenye tumemeet, na nimeona vile attachment ile alikuwa naye na vile alikuwa na wananchi na viongozi kwa jumla, sio wakubwa peke yake, hata wadogo, hata watu ya chini kabisa alikuwa nao na urafiki. Hata mimi na commit nitajaribu kuingia kwa viatu yake, hata kama haitanitosha, lakini najua mkinishikilia viatu itanitosha. Sasa mimi naomba cooperation. Mimi siombi power, juu power tayari nimepewa. Sasa cooperation ndio naomba. Madam Chief alikuwa na waziwazi sana. Madam Chief, tutashikilia we mzuri, hata we utashukuru. Hata siku yangu ya kuondoka, hata kama ni kesho ikifika, tutakuwa tumetembea pamoja.
Naitwa CI James, in charge Sector 7 Highway Patrol. Tunahusika na mambo ya usalama wa hii barabara kuanzia huko Eldoret mpaka Malaba. So that is my responsibility. Na we have been working so very, very closely na OCS wa Matisi na pamoja na other OCSs along this highway. Let me say, kama kuna mtu ambaye pia ameguzwa sana, when I first learned about his transfer ni mimi. In fact, I never commented in the group mara ya kwanza kwa sababu nilianza kuwaza saa zingine inakuanga vipi that wale wanakuja kufanya kazi ambayo waliitiwa kufanya.
People they don't steal. Hiyo mtakubaliana na mimi. I've been a victim of the same. Ukifanya ile kazi like the calling, my brother had a calling. Si wale watu waliandikwa tu kazi ya polisi kwa sababu walipeana mlungula wapate kazi mbadala kwa sababu walianguka masomo. We have such caliber katika kikosi. So watu kama hao ukiwapigia simu saa 6 za usiku, saa 8, in fact the next time nini, after some few minutes ukipiga itakuwa mteja. They don't have a calling for this job. Kazi yao tu ni mshahara, pesa, wajiendeleze. Lakini such few individuals ndio utapata kwa service, lakini unapata ya kwamba hakuna watu wa kuwashika mikono because wanakuja kupigana na ufisadi, wanakuja kupigana na uhalifu, lakini unapata wale wahalifu sasa ndio wanashikana mikono, sio na OCS huyo amekuja kufanya kazi na watu wengine kule juu wanapeleka bahasha mzuri sana, na wale wakishapokea that bahasha mzuri, kwani utasikizwa. So it really touches my heart that those people that have a calling ya kufanya hii kazi wanadhulumia in one way or the other. Sijasema ndugu yangu amedhulumiwa, but that is actually what I've observed. I don't know when that trend will stop. So iliniguza sana because now the people wa Webuye West walikuwa wanamtegemea yeye. Hata mimi saa zingine nilikuwa namtegemea because saa zingine unapata magari trailer zime hapa zinagongewa hapa along this road, nampigia simu namwambia tafadhali kimbia, saidia, tuma askari wako pale, anakimbia. So I have a problem, sijui kama sasa mwenye amekuja, sijui nitakuwa nampigia ananitumia askari ama ataniambia wewe uko na askari wako, tuma askari wako. I don't know. So it really touched me na bado ninaungua, sijapata that peace, sijapata hiyo amani. I wish I were on the other side of the civilian, I would have staged a demonstration. Lakini kwa sababu niko upande mwingine, you know we are disciplined service, eh? Yes, we cannot do anything. Hatuwezi enda kuandamana kubeba matawi. But I wish I were in a position to do that. Let me encourage you, my brother. The same thing exactly happened to me. Mtanipatia tu dakika 5 kidogo. Where mheshimiwa with a good bahasha after kupigana vita na uhalifu na bangi Nyasore Kisii, the MCA went na bahasha mzuri sana kwa regional, na hata kabla aenda aliniambia nitakupiga transfer na nikupeleke mahali utakuwa unakunywa maji ya lake. Hey, that was 2021. Kasema nipeleke, na hakuna mahali tulikuwa tunaogopa kama Siaya, upelekwe Siaya alafu kwa lake unakunywa maji ya lake. In a week's time, I'm telling you, transfer ilikuwa imekuja. Transferred to Siaya. Na kaposti kenye kako kwa lake, nikajaribu kuzunguka, naambiwa tu report first, report first, report first. What I did, I reported. Kumbe naye Mungu alikuwa na mpango wake mzuri sana. So they may think wamekumaliza, kumbe that is now where God now begins. Sasa watu wanaweza piga, there are some quarters wana celebrate, wanasema yes, especially wenye wanauza bangi walikuwa wanapigana nao vita, especially wale mikora walikuwa wanafanya nini nini, wale wachang'aa. I know they are celebrating somewhere wakisema tumeweza, lakini let me tell you, the heaven bado haijakubaliana. So there are some new things for you. Wakati niliripoti pale, I was a corporal, that was 2021. Nikaripoti pale. Lucky enough, kuna interview nilikuwa nimeenda ya inspectorate graduate. Kufika pale, I survived only for 2 months. Mimi ndio huyo, barua imekuja. In promotional course, unaenda training GSU. Nikaenda GSU. After training nilirudi pale kubeba mizigo na kutoka. So mwenye alidhani amenimaliza kunipeleka Siaya, in fact I called him na nikamwambia I don't think kama utakuwa kwa ballot come 2022. Na ukikuwa kwa ballot niite mjinga, niite mwenda wazimu kama Ng'ang'a. Kwani wakati wa nini alikuwa kwa ballot?
Kabla hata hiyo alikuwa ameshikwa na watu wa ICC, wamempeleka, wamemshtaki na so many things. Hakuwa kwa ballot mpaka sasa anakaanga chini anaona na kale kamtu ni kama kalikuwa kanabii. So they may think wamekumaliza, but that is the beginning of God. So watu kama hawa, I don't know how wenye sasa kutapatikana wapi watu wa kusimama na people who want to serve the community with that dedication, with that commitment, with that, unaona, utapata majority ni wale wa tumbo kwanza, tumbo shiba kwanza, tumbo ikishashiba mambo mengine baadaye. I'm sorry, I'm a pastor, I'm a bishop, I'm everything. I'm a politician. Hata naweza ongea siasa, anything, but now because ya kazi niruhusu tu niachie hapo. I thank you so much for coming to start with my brother. God is with you. We are going to pray with you. We are going to meet soon. Hata kama si huko Kilifi, ni hapa Nairobi tutapatana. God bless you so much.
Thank you so much, my brother. I think I'm done. Niko na marafiki wengi sana, singe leta mtu kila mtu hapa aongee, but just want to appreciate you so much. Lastly, I want to call upon mtumishi Elia akuje aombee hii watu. Najua kuna roho zimeumia sana from the calls and messages I've been receiving and even others sent to other leaders. I want to say here that there's a day when the Speaker of the National Assembly came to stand with the people who got an accident up at Malaha. And when he was leaving by the airstrip, as we were seeing him off, he held my hand and he took me aside. And we talked for about 10 minutes, going through his phone and showing me messages and petitions where members of the public sent so many messages asking why, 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 why. So kuna mioyo mingi sana zimeumia, but it's the will of God. Allow me to go. Get it in your heart. Allow me to go. You loved me, but the service has decided I go elsewhere in Kilifi County to go and serve there. I'm very ready. I'm always a very flexible person. I can serve anywhere as long as there are people, even if there are two. I will go and work with those two. For my 15 years in service, I've never looked for a transfer. I'm not looking for one soon. If people look for me, well and good. But personally, I've never looked for a transfer. I've never looked for a promotion. Let me work. The people will decide. Somebody will see. And at the end of it all, blessings will follow. So for the sake of those who are hurt, I know there are several people who have shed tears, literally, some even on calls, making calls and breaking down in tears. They need some prayer. Where is Mtumishi Elia? Kindly come. This is the first pastor in this area who has ever gifted me. He was the first one to gift me in this area. So I love him. Asante sana. Mimi nataka nitangazie Webuye West kwamba nilipewa jukumu, nimekuja, nimetekeleza, sasa naondoka. Na naondoka nikiwa nimeridhika kwa moyo wangu kwamba jambo ambalo nilikuja kufanya hapa nimelitimiza, na nyinyi ndio markers, mtanipea marks na mimi nitarudisha. Na kwa wakubwa yangu wenye hawako hapa, the sub county police commander nilimwambia anashughulikia wenzetu ambao walipata ajali, the county commander, the region commander, the DIG up to the IG. I want to appreciate so much for giving me an opportunity to come here and be the OCS. It's a very big responsibility. And I want to tell you that I've not done it elsewhere. This was my first place to be an OCS. And it's you to give me marks if I'm in a position to be given another position or not. So, but As a servant, I'm always very ready to give services wherever called upon. And there's nothing unique you do. Simply give people services with a clean heart. Yeah? With no selfish interest. Yes, that is all we need. And we'll make our communities, our families, our country a better place to live in. If each and every one of us copy whatever you've seen me do, or whatever we can see another person do right, then we can make Kenya a better country for us all. Unataka hawa wananchi wasaviwe na nini? Let us be very serious tukipewa position ya uongozi. I have to say that. Yeah, so that ikue, and I've been saying it. Kama hiyo maybe ndio imenitoa, no problem. But let the message remain kwamba we need people to be served. Let the government resources allocated for Webuye West do the job so that we make the burden lighter for those who are to serve. I sympathize with my successor. I don't know kama atajitolea kama mimi. I don't know. But I pray that that spirit iendelee ku move around ndio hao watu wapate services. The much needed services. Let that spirit move around ya kujitolea hiyo, because in this place bila kujitolea you can't manage it. You can't manage it. Mimi nilijitolea and I'll serve you people until nitafika Kaburengu nikienda. By now I've handed over. But I've handed over. But when I was called upon and told there was a problem here, I was out the whole night. Hiyo ndio kujitolea inatakikana hapa. And I've done it all through. All through. Not because of any benefit, but because the desire to help the downtrodden. Yeah? Hiyo mama mwenye ako na kibanda inavunjwa, inaibiwa vitu, kesho anasumbua mheshimiwa. Mheshimiwa nisaidie. Lakini kama hiyo kibanda yake iko, si atapata kidogo aende nayo nyumbani. And that is what has been pushing me all through. So I want to thank you so, so much. To my neighbor, Nick, thank you so much. We have been like a family pale. In fact, I know kina Nikita and the children there will ask you a lot of questions. They will ask you for sure. But I know God will give them strength because that was also a great family. I know the security man at our gate. The number of times he has opened for me a night. Anajua atajiuliza maswali. Kwa nini siku hizi sioni hii gari? But nitamwambia naenda. Because naingia kidogo, nikae 30 minutes, tena ananifungulia. Nakimbia kimbia, narudi, natulia kidogo, tena amenifungulia. In fact, kama angekuwa na document the number of times nimekuwa nikimsumbua, ingekuwa a whole episode. But it's because of the sacrifice I made for the people of Webuye. I want to appreciate this 1 year that has been here. I reported here and took over on 20th of November 2025. So I'm 1 year, 1 month old. And I'm living very proud that I did what brought me here and gone beyond. If you visit the records at Webuye West, I want to confirm to you here, with no resources, with nothing, our result is better than East with everything. Karibu sana. Naona wenzangu wengine wameingia. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. So, it doesn't matter how tough the condition is, but what you desire to do will count at the end of it all. I can't mention all of you. The admin department, you've been very supportive. God bless you so much. Please, muendelee kushikilia yule anayekuja.